Ambayo wengi mmekuwa mkiuliza na Watanzania wengi wangependa kujua kitu gani kinaendelea kuhusu viwanda ambavyo vilibinafsishwa na baadaye vikarudishwa serikalini. Hiyo ndio ajenda kubwa tutaiongelea, baadaye tutaongelea ajenda ya pili hiyo ya viwanda vidogo vidogo vya kusindika mazao ya miwa. Kwanza kwa utangulizi niseme kwamba kama mnavyofahamu, kama sehemu ya kutekeleza sera ya kuimarisha sekta binafsi na kuipa nafasi sekta binafsi kushiriki katika maendeleo ya uchumi kikamilifu, miaka 1990 pamoja na mambo mengine, serikali ilibinafsisha viwanda na mashirika mbalimbali ya umma. Kwa upande wa viwanda, serikali ilibinafsisha viwanda 156 na kazi ilianza mwaka 1993 mpaka mwaka 1996 na ikakamilika kwenye miaka ya mwanzoni, mwaka 2000. Lakini mwaka 2017 serikali iliamua kufanya tathmini ya kina kuhusu maendeleo ya viwanda vyote ambavyo vilibinafsishwa kwa kuangalia mikataba ambayo ilikuwepo, ni kiasi gani mikataba hii imetekelezwa. Lakini viwanda 68 vilikuwa vifanyi kazi vizuri. Viwanda 68 vilikuwa vifanyi kazi vizuri, na katika viwanda 68 viwanda 20 vilishapoteza sifa ya kuwa kiwanda. Kwa hivyo hata kama ungeamua kuvikarabati vilikuwa ni vitu ambavyo havikarabatiki kwa sababu sifa ya viwanda vilishapoteza. Baadhi yao waliwaenda wakavamia wakabadilisha matumizi kabisa. Kwa hivyo kihesabu, maana yake tunabaki na viwanda 48 ambavyo vipo lakini havifanyi kazi vizuri. Na serikali ilipofanya tathmini ikaona kwamba katika viwanda hivi wawekezaji hawakuzingatia masharti na matakwa ya mikataba. Kwa hivyo timu ya serikali ikaingia kwenye majadiliano na wawekezaji hawa kwa lengo la kuvirudisha viwanda hivi serikalini, lakini kuvirudisha kisheria. Kwa hiyo mpaka ninavyoongea leo, katika viwanda 48 tayari serikali imesharudisha viwanda 20. Hivi ni viwanda ambavyo serikali haina mgogoro wote tena na wawekezaji ambao walikuwepo. Maanake wawekezaji wamekubali, wamevirudisha, tumeingia nao mikataba. Kwa viwanda hivi 20 vipo mikononi mwa serikali. Kwa hivyo hatua inayofuata kwa mujibu wa sera ya sasa, sera ya sasa ni kwamba kwa kiasi kubwa tunaipa sekta binafsi nafasi ya kuendesha uchumi wetu, na mahala pachache tunashirikiana nao kwa maana ya ubia kati ya sekta binafsi na serikali. Kwa hivyo viwanda hivi 20 leo nimewaita hapa kwa taarifu hiyo tathmini, lakini la pili kwa taarifu kwamba tunaenda sasa kukaribisha na kuwaita, kuwaomba wawekezaji wa sekta binafsi wajitokeze kuwekeza katika viwanda hivi 20 kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, viwanda 10 ambavyo nitavitaja baadaye. Viwanda 10 hivi moja kwa moja vinatafutiwa uwekezaji wa sekta binafsi kwa ajili ya kuviendeleza. Kwa hivyo viwanda 10 hivi vipo wazi na watu wa sekta binafsi wanakaribishwa kuviomba kwa utaratibu ambao tutautoa ili waweze kuwekeza. Lakini tuna viwanda 8. Hivi viwanda 8 maeneo yake yote yatatangazwa kuwa maeneo ya uzalishaji wa mauzo ya nje, yani economic export processing zones na special economic zones. Kwa vitakuwa chini ya mamlaka yetu ya EPZA. Kwa hivyo mamlaka EPZA kwa sheria yake itavitangaza kwa uwekezaji, lakini maeneo haya yatakuwa ni special economic zones. Viwanda 8. Viwanda viwili tutavikabidhi kwa serikali, kwa maana ya taasisi za serikali waviendeshe, na taasisi hizi kiwanda kimoja kinaitwa Mangula Mechanical Machine Tools kipo Morogoro, kitakabidhiwa NDC. NDC ni taasisi, ni shirika la maendeleo ya taifa. So NDC watakabidhiwa kiwanda hiki na watakisimamia.